Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Sultan Mitimingi TV, nikukaribishe tena kwa siku nyingine au kwa mara nyingine kutizama kipindi hiki ambacho nakuletea siku ya leo. Na siku ya leo nataka nikuletee kitu kimoja kikubwa ambacho kitakuwa na faida kubwa kwako, lakini pia faida kubwa kwa rafiki yako au ndugu yako ambaye yupo karibu na wewe. Siku ya leo nataka niongelee kuhusiana na masuala ya nyota. Sio niongelee, nataka nikutajie tarehe yako na nyota yako pia. Yaani tarehe ambayo umezaliwa na nyota yako, sawa, au alama ya nyota yako. Sasa kabla sijaenda mbele, nikukumbushe kitu kimoja kwamba nyota yako haiwezi kufanya kazi kama una mikosi. Nyota yako haiwezi kufanya kazi kama imeibiwa nyota au nyota yako imefungwa. Kwa maana kwamba hakuna mtu ambaye ana nyota. Watu wote tuna nyota, lakini je, nyota yetu inawezaje kufanya kazi kama imefungwa? Haiwezekani. Lakini pia nyota zina siku yake maalum kwamba kitu gani ufanye ili uendane na nyota yako. Nyota yako ni kitu kikubwa ambacho ni hatari sana kwenye maisha yako, lakini pia nyota yako ni kitu kikubwa ambacho ni cha faida sana kwenye maisha yako. Sasa hapo hapo tuanzie hapo kwamba kama unahitaji nyota yako isafishwe, unahitaji kuondolewa mikosi, unahitaji kuondolewa mapepo, yani kila kitu ambacho kimefungamana na nyota yako, kwa sababu nyota yako ndio ufunguo mkubwa wa mafanikio yako. Sasa unaweza kumtafuta mtabibu Sultan Mitimingi ambaye ataweza kukusaidia kukutibu wewe, lakini pia kusafisha nyota yako ing'ae, kwa maana kwamba kila ambacho utakuwa ukifanya kiwe cha mafanikio. Sawa bana. Sasa nianze kukutajia nyota na tarehe yako ambayo umezaliwa. Kuna watu ambao wamezaliwa kuanzia Machi 20 mpaka Aprili 20. Hawa watu bana wana nyota ya kondoo. Sawa. Lakini pia kuna watu ambao wamezaliwa kuanzia Aprili 20 mpaka Mei 21. Hawa watu wana nyota ya ng'ombe. Watu ambao wamezaliwa Mei 21 mpaka Juni 21, hawa watu wana nyota ya mapacha. Watu ambao wamezaliwa kuanzia Juni 21 mpaka Julai 23, hawa watu wana nyota ya kaa. Watu ambao wamezaliwa kuanzia Julai 23 mpaka Agosti 23, hawa watu wana nyota ya simba. Lakini pia kuna watu ambao wamezaliwa kuanzia Agosti 23 mpaka Septemba 23, hawa watu wana nyota ya mashuke. Watu ambao wamezaliwa Septemba 23 mpaka Oktoba 23, hawa watu wana nyota ya mizani. Lakini pia kuna watu ambao wamezaliwa kuanzia Oktoba 23 mpaka Novemba 23, watu hawa wana nyota ya nge. Mtu ambaye umezaliwa Novemba 22 mpaka Disemba 22, wewe una nyota ya mshale. Lakini pia watu ambao wamezaliwa kuanzia Disemba 22 mpaka Januari 20, hawa watu wana nyota ya mbuzi. Mtu ambaye umezaliwa kuanzia Januari 20 mpaka Februari 18, wewe una nyota ya ndoo. Lakini pia watu ambao wamezaliwa Februari 18 mpaka Machi 20, hao watu wana nyota ya samaki. As I am, mimi nina nyota ya samaki kwa sababu ni katikati humo kwenye kuanzia Februari mpaka Februari 18 mpaka Machi 20. Sasa nikukumbushe kitu kimoja kwamba nyota yako tayari utakuwa umejua. Labda wewe una nyota ya nge, una nyota ya samaki, una nyota ya ndoo, una nyota ya ng'ombe au nyota ya mbuzi au ya simba au mashuke au mshale. Lakini nyota yako haiwezi kufanya kazi kama nyota imefungwa, kama una mikosi. Lakini pia nyota hiyo hiyo ukiikosea vile inavyotaka inaweza kuwa ni tatizo kubwa sana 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 sana. Mimi sitaki kukuambia kwamba tatizo gani linaweza kukupata pindi unapokosea nyota yako. Lakini pia wapo wataalamu, ambapo tunaye mtaalamu mtabibu Sultan Mitimingi ambaye anaweza kukusaidia wewe kuondokana na hiyo mikosi ambayo imeandamana au imefungamana na nyota yako. Kwamba kuna mtu anaweza akafanya biashara ambayo haiendani na nyota yake. Watu wanaachana na wapenzi wao, sio wanaachana kwa sababu hawapendani, wanapendana lakini nyota zao haziendani. Sasa unahitaji kujua ni jinsi gani utampata mtu anayeendana na nyota yako. Utafanya nini ili mradi nyota yako kitu unachokifanya kiendane na hicho kitu. Siku gani ni nzuri kwa nyota yako kufanikiwa? Basi mtafute mtabibu Sultan Mitimingi, kwa maana kwamba atakusaidia wewe. Kama nilivyokuelekeza kwamba nyota ni kitu muhimu kwenye maisha yako. Sasa sina la ziada kwa siku ya leo. Mimi naitwa Kevin Patrick Kailo, wananiita K Promise Mr 0307. Instagram natumika kama K Promise, Facebook pia natumika kama K Promise. Sultan Mitimingi, subscribe, share, like, comment. Fanya chochote ambacho unahisi wewe ni sahihi. Nyota yako ndiyo ufunguo wa mafanikio yako. Mtafute mtabibu Sultan Mitimingi, tunaelewana. Behind the camera yupo mtu mzima wa kumuitaga Wadizim, na hapa tupo Kakola Bulia huu huku Kahama.